Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Na yani hii nyumba haijapata mwanamke, sikudanganyi, true story. Mimi si mkora mkora.
Yule kaka tunafahamiana muda mrefu, lakini kuna mambo ambayo amenifanyia yeye ndo sababu ya mimi ndoa yangu kuvurugika.
Mimi nilikuwa na ombi, lakini naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukera, kama nitakukwaza.
Taratibu basi nijue.
Naomba umueleze anijui.
Wewe mwanamke, sio nyamaze basi kwanza.
Hey. Nitamnyoa nywele zake zote, nitamkatakata vipande hapo kwenye mnywe supu. Naomba uondoke.
Subiri basi kwanza. Shida ni nini wifi?
Ninahitaji unijibu. Umetoka wapi na ulimuaga nani?
Kulikuwa kuna mkesha mahubiri baba.
Hebu toa hiyo kofia.
Baba, hii kitu ni serious. Sasa hivi mimi hata mke wangu sijui ameondoka kwa hasira, sijui amekwenda wapi.
Asante. Ah, eti naanza kutafuta vitu vyangu kumbe vipo kwenye gari.
Ah, kwenye gari kule.
Basi tutaonana.
Nimeshakupa ruhusa muda wowote ule. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Unatafuta nini kwanza?
Subiri kwanza. Huyu umemleta nini?
Ah, unatafuta nini hapa?
Huyu umemleta nini?
Subiri, subiri.
Subiri.
Unachotafuta hapa ni nini?
Hichi cha nini hichi?
Sophie.
Nini?
Sophie.
Nini?
Sophie.
Subiri kwanza. Kumbe ndo maana unaniambia nisije hapa kwako kwa ajili ya huyu mbwa.
Subiri.
Kwa ajili ya hichi kimbwa.
Unamhitaji mbwa mwanamke?
Wewe mwanamke.
Wewe hivi.
Ni
Obama.
Pumbavu, toka unanifikiria nini?
Unataka nikuue? Unataka nikuue? Unataka nikuue? Wewe unataka nikuue?
Kumbe ndo maana
Unataka nikuue? Unataka nikuue?
Kwa hiyo ukinibana hivi na naenda kwenye haki za jamii za wanawake ujue.
Unataka nikuue? Unataka nikuue? Haki gani? Haki gani hizo?
Kwa hiyo wewe kuna kunibana hivyo nini?
Kwa hiyo unatafuta nyumbani kwangu? Unatafuta nikuitia mwizi?
Niachie kwanza mwita mwizi. Mimi na tunaishi humu, hata majirani si wanajua.
Naomba ukae kimya. Naomba ukae kimya.
Subiria kwanza.
Naomba ukae kimya.
Kunikuda hivyo vipi?
Naomba ukae kimya.
Kunikuda hivyo vipi? Kunitaka kuniharibia na kofia yangu.
Naomba ukae kimya.
Kunikuda hivyo vipi?
Naomba ukae kimya.
Nakwambiaje? Sikai kimya na sikai hata chini. Subiri nikwambie, wewe mwanaume muuni sana wewe. Na huyu malaya yako mbwa huyu ambaye anajifanya yeye ni mzuri sijui kuliko Bikira Maria.
Unamhitaji malaya, unamhitaji malaya, unamhitaji malaya, unamhitaji malaya.
Kwa hiyo yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye si malaya?
Unamhitaji malaya.
Ndio kwa hiyo tutembeaje na wewe? Atutembeaje na wewe? Kumbe ndio maana kuna nifukuza huko kwa ajili ya malaya yako. Sasa kwa hiyo inahusu.
Si ulisema kama sikutunzi, mimi sikutunzi, mimi sikutunzi. Unatafuta nini hapa kwangu?
Natafuta na kufuata wewe.
Unatafuta nini kwangu?
Nakutaka wewe, nakutaka wewe hapa.
Ah. Naomba toka nje, toka nje.
Sikwambia sitoki.
Nini? Hebu shika simu yako.
Sitoki.
Shika simu yako.
Sitoki.
Shika simu.
Sitoki nakwambia.
Oh.
Majirani! Jamani!
Mama.
Ui, majirani!
Mama.
Unaniua nini? Majirani! Jamani! Majirani! Mimi sitoki.
Unatoka utoki? Unatoka utoki?
Sitoki.
Ah. Unatoka utoki?
Natoka baba mwenyewe natoka.
Unatoka utoki?
Natoka mwenyewe baba.
Unatoka utoki? Unatoka utoki?
Mwenyewe baba.
Unatoka utoki?
Naomba baba mwenyewe.
Unatoka utoki? Ah, toka, toka.
Natoka mwenyewe. Niache.
Unatoka utoki?
Natoka mwenyewe.
Nitakupigisha kumfu hapa hapa.
Sawa.
Toka nje, toka nje mwenyewe, toka nje.
Simu yangu.
Shika vitu vyako hivi.
Wewe shenzi wewe mwarabu koko nini wewe? Toka sasa hivi.
Ah, nini?
Nakwambia mimi sitoki huko.
Hivi wewe.
Subiri na Majirani!
Hivi wewe. Uwe.
Majirani! Niache huko.
Unakuja kuniharibia, unakuja kuniharibia hapa.
Na ndio.
Unakuja kuniharibia.
Ndio, kwani watu hawajui huyu kama ni nani?
Toka nje. Toka nje.
Natoka nikisikie. Niache sasa. Kweli jana sijui ukoje.
Ah.
Wewe uko nipendi mimi wewe.
Utaki. Utaki. Toka.
Sijui ukoje. Na nitarudi. Nitarudi. Muone macho vile. Wewe mwanaume wewe.
Ah, hivi unataka nini? Unataka nini wewe?
Umuone.
Sasa mimi nashangaa hili swala sio la kwamba kwani kuna tatizo?
Carlos, niache.
Yaani
Niache, unanifuata nini? Si ubaki na mambo yako, unanifuata nini mimi? Niangalie, ondoka.
kwa hiyo sasa hivi nyumba imefikia hatua sasa hivi tunaamua kupigana wenyewe kwa wenyewe, si ndio?
Kwa unanifanyia hivi Carlos? Eh? Unanifanya mpaka mimi najutia maisha yangu sasa hivi. Ulikuwa unanifanya mimi najuta. Bize na mambo yako Carlos. Wewe ndugu zako ndio muhimu. Mimi sina umuhimu kwako.
Unachelewa kurudi. Eh? Sasa hivi unanilaumu, unauliza kwa nini nakunywa pombe. Hivi unapochelewa kurudi hivi unafikiri mimi nitaacha kunywa pombe? Nitaacha? Eh? Mimi yaani nani atakaye nifariji mimi? Au nina mume yupi mimi?
Nisikilize mke wangu, nisikilize mke wangu. Kunywa pombe sio solution. Sawa? Mimi nimeshakusamea mambo ya jana ulionifanyia, mimi mwenyewe pia yameniumiza sana. Sawa? Na sitaki kukuona kila wakati unasononeka na kujihisi kwamba labda mimi nakunyanyasa. Hapana, nakupenda mke wangu. Na unajua fika kwamba nakupenda. Naomba rudisha moyo wako na utambue kwamba nakupenda. Umeelewa? Mimi ninachoomba kwamba nataka tuwe na amani humu ndani. Sitaki nikuone kila wakati unawaza na kufikiria vitu tofauti na kunywa mapombe bila sababu zozote. Umeelewa? Mimi nakuomba nielewe. Ndugu yangu ni ndugu yangu, wewe ni mke wangu. Ninachokuomba mimi mke wangu, nakuomba unielewe. Naomba, nakuomba sana mke wangu. Sawa? Naomba mtoe tofauti zako wewe na wifi yako Sheila. Yule ni wifi yako, mimi ni ndugu yangu na wewe ni mke wangu. Sioni sababu ya nyinyi mkaanza kutupiana maneno, kugombana pasipokuwa na sababu zozote. Hamjui mimi mnaniweka katika hali gani?
Sikiliza nikwambie kitu Carlos. Kama ulikuwa unalijua hilo, usingekaa upande wa ndugu yako. Umeshanielewa? Usingekuwa unakaa upande wa ndugu yako.
Ningekaa upande wa ndugu yangu kivipi? Nakaa upande wa ndugu yangu kivipi wakati niko na wewe any time muda wote? Wewe tatizo lako unahisia vitu vingine ambavyo havina maana yoyote mke wangu. Kwa nini unashindwa kunielewa? Hivi unanipenda kweli?
Maswali gani ulioniuliza mimi? Eh?
Sasa kwa nini unashindwa kunielewa? Kwa nini unashindwa kunisikiliza mimi kama mume wako? Mimi naomba mengine yote, naomba unisamehe kama nakukosea. Nakupenda mke wangu. Sawa? Na ukiniona nachelewa kurudi ama niko busy na kazi, ni kazi mke wangu. Sio kama narudi labda niko huko na mambo mengine nafanya, labda niko na wanawake au nakunywa pombe kama unavyokunywa pombe wewe. Lakini mimi mara nyingi nakuwa ni busy na kazi, ni busy na kazi mke wangu. Sasa wewe nikirudi unasema mimi niko busy na mambo yangu sikujali wewe. Unataka nikujali vipi? Naomba unisamehe kama nakukosea.
Kwanza pombe inazeesha, unakuwa mbaya. Eh? Alafu vipi? Mmetoka photoshoot? Mmependeza wenyewe. White white? Ini kaki cadet. Kaki kaki au cadet cadet. Kaeni basi niwapige picha.
Kwani Tabu alikuita hapa nani? Alikuita hapa nani?
Jamani. Sasa mimi nimekuja kuambia wenyewe mapenzi yenu kama Wahindi. Mmegombana. Sasa hivi mmepatana tena. Aliwapatanisha nani?
Unataka tuendelee kuchukiana hivyo hivyo? Eh?
Mwache.
Ulitaka?
Hivi wewe Tabu ni mzima wewe. Na wewe alikupa jina la Tabu Kiboko huyo. Hiyo kiboko ungejua maana yake wewe ni kwa sababu unaonekana kama mweu. Unapenda kuingilia, nimeshakukataza mara ngapi ukiniona nimekaa na mke wangu usiniingilie.
Sababu mimi si mwana ugomvi. Sasa kama sio ugomvi, huyo analia nini? Unampiga?
Wewe inakuhusu nini?
Unampiga?
Toka.
Chakula tayari.
Sasa kwa nini usiseme muda wote kama chakula tayari unakuja hapo unaanza kuongea upumbavu wako? Haya, toka. Toka!
Nini?
Yaani sijui watu wengine wakoje. Yaani mtu kumpa tu namba mara moja tukadange. Tumeshadanga, tumemalizana hapo hapo kila kitu tumekimeisha. Na nakwambia kaniganda kila wakati ananipigia simu kama vile mke wake.
Kapenda kazi yako, labda anataka kukupandishia dau vipi?
Ah, ba wewe ya.
Ana matatizo eh?
Bosi, bosi. Hapo hata nimekumbuka pesa bosi, nimekumbuka. Mwenzangu, ile klabu usiku ule mwenzangu napita pita hiyo simu kiji mtu tu sijui ndio kijibwana sijui nikisemeje. Eti samani sijui ile bila samani. Kaenda kapanda dau mwisho samani nikamwambia hivi wewe. Huo na mimi form 2 form 1. Yaani mimi kwanza nimwangalie nikasema nyinyi kuna watu wanapendaga masiala eh. Unajua tu heshimu kazi za wenzao. Alafu eti na sisi tunasema kazi.
Sasa
Alafu sasa ukiangalia nywele 50,000 ukiingia saluni lazima uache.
Lakini kazi ni kazi.
Nywele tu peke yake. Hapo hujanunua top, hujanunua skirt, hujanunua kiatu. Alafu mtu anakupa dau la shilingi 80, 85. Ili iweje?
Nilitaka niwakusanye wote tumfanyie shughuli moja matata ili siku nyingine asirudie. Sema nikamwonea huruma na ule mwili. Nikamwonea huruma.
Ukasema atakufa huyu.
Yaani nikasema huyu yaani tutammaliza. Maana mimi peke yangu tuliko mtosha. Yaani akasema hivi nikisema nikaite nguvu kazi. Usiaponi hapa. Mwisho akaitwa ambulance bure.
Nije na fimbo za kule shuleni mwenzangu.
Yaani
Na
Una vipi?
Hey.
tena
Mapenzi bampa tu bamba, chezea mapenzi. Talala chali.
Kwa
Robert, mi kweli nakuwa mpweke. Yaani sana.
Wewe una upweke wa nini Sharon?
Natamani hata ningekuwa naona fujo fujo hapa muda mwingine tu, labda hata nibembeleze mtoto hivi. Kitoka mihangaikoni huko nijue kwamba na shughuli nyingine nyumbani.
Alex ana vurugu, ana fujo. Umeweza kumudu fujo za Alex kweli?
Hizo nishazizoea za mtoto mkubwa, mimi nataka za mtoto mdogo. Yaani bwana, mimi mume wangu namaanisha hivi. Kwani we hautamani labda tuzae?
Nini? Mtoto?
Mtu anazaa nini? Mtoto ndio.
Usiwe na wasiwasi, mtoto atazaliwa tu.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka, usijali. Ndo majibu yako kila siku. Miezi inaenda, mwaka.
Kwani Sharon, unataka mtoto?
Sana.
Ni wajibu wa nani?
Kwa lazima ni swala ambalo tukae, tujadiliane, tukubaliane. Si unajua mtoto anaanzia kwa wazazi kichwani.
Kwani hilo ni swala la kukaa na kupanga kweli? Eh?
Robert.
Mimi nilitarajia tu siku moja uniambie mi niko hivi na hivi.
Ah, wewe mwenyewe siku hizi ulivyo mjanja hivyo.
Sasa
Hapo nitasubiri miaka miwili.
Ila sio vizuri nyinyi.
Nini?
Anatia mimi namuonea huruma nyinyi.
Ah.
Mapenzi mabaya.
Mapenzi mabaya, mapenzi
Ila usiombe mama ya kufike, acha tu.
Ah, mimi hata sitaki.
Yote tisa. Huyu ana mambo yake. Hizo pesa mmeleta?
Mimi mdada na sasa hivi kila mtu akiwa na mshiko wake anajijua mwenyewe tu. Kwa hiyo unajua tu siku hizi tujaliani.
Ah, ndo tabia zenu.
Ah, sio mimi. Mimi kweli?
Hey.
Hapana, mimi sina hizo tabia. Sema sio watu wanakuja nazifichia, sio nataka kuzizalisha, sio kuna benki ndani sielewi, sio nazichimbia chini, mimi nashinda kuwaelewa watu.
Hao ndo hawana umoja.
Yaani siku hizi ndio tusharibiana.
Na tabia hiyo mbaya kabisa, mbaya kabisa, tutarudi nyuma kimaendeleo.
Mimi kiukweli nilitoka na wallet bibi, mimi nikasema wallet limejaa hili. Unaliona kabisa limejaa. Kulibeba ndugu yangu naenda kukuta vitu vya ajabu mule kwenye wallet. Yaani sio kama mtu hela unakuwa unini, unadhania hela kabisa kwenda kufungua unakuta vitu vya ajabu ajabu.
Yaani mnajua
Hata kutegemei.
Kwa mwenyewe ukajua hapo milionea wewe shoga yangu.
hapa anacheka kama mazuri.
Shoga yangu bichwa hili.
Ukajibu
Hata hela nikasamee.
Eh?
Basi nimelopoka.
sema so fresh nyinyi. Nyie.
Kwamba na yeye ukafanyaje?
Si nilijua wale kwenye wallet kuna hela. Wallet limejaa hivi linanukia nukia.
Majanga, huyu kweli nesi mama, rudi ukafunge vidonda.
Davivi, sio vizuri tumuoneni wenzetu huruma. Ni Sofia hana hata raha. Kweli. Yaani tunakaa hapa tunacheka tuna relax nini lakini hana raha.
Subiri. Unajua mtu akiwa labda na kitu kimemkaa hapa, mwache kwanza akae afikirie. Unajua sasa hivi tukimuita hapa tukianza kumshauri tunakuwa kama tunamchanganya.
Mwite hata wewe.
Subiri kwanza.
Wewe ndo mkubwa, wewe mwite ongea naye.
Ndio nakwambiaje, subiri kwanza, mimi najua. Subiri kwanza atulie. Alafu baadaye tutamuita, tutamweka chini, tutaongea naye, mambo mengine yataendelea.
Da.
Ukikurupuka yatamkuta yule. Utakuta kalala huko.
Mambo. Poa za kwako. Bwana nikwambie kitu. Carlos, njoo basi kwa. We njoo, si uje. We njoo, tukifika huko utajua nakuitia nini. Tena ikiwezekana njoo sasa hivi. Ndiyo, njoo, yani njoo na kitu kizuri sijapata kuona. Yaani ni kizuri, we njoo. Sasa uniamini au? Ndo uje. Ah, okay. Ay, basi ukitoka kwa mishe zako yani sehemu ya kwanza anzia hapa. Yaani ni muhimu. Siwezi kuambia kwenye simu, unajua nakukatia simu. Ndo nakata. Yaani hapa nikikata ili upate mzuka njoo nakata simu nakwambia. Bali ndio hiyo.
Kuhusiana na hilo bwana, wewe jitahidi tu. Ni wewe tu kujitahidi. Basi.
Kwa sababu umekubali, basi sawa. Nitafurahi mwenyewe. Sharon awe mama hapa anakwambia, nitatamba mtaa mzima utazani mimi ndo wa kwanza kuingia lebo.
Kwa hiyo katika zama hizi bado unapenda kusikia sikia kelele za watoto, fujo fujo za watoto.
Sana, sana.
Tunakwenda kwenye maduka ya vifaa vya watoto saa hizi.
Mara kliniki leo usiku kanisumbua sijalala hivyo. Labda
Na je, nikikuletea watoto tu wa kuwalea?
mwenzangu, kwani nataka kufungua nasari? Mimi nataka wa kwangu mwenyewe, wa kumbeba mwenyewe miezi 9 niende hospitali nijifungue wa kwangu. Yaani wewe sijui unanielewa, wa kwangu mwenyewe.
Kwani Sharon, si mnasema mtoto wa mwenzako ni wa kwako?
Na nilijua nikiongea hiyo mada utasema labda nachukulia watoto wengine sio wa kwangu. Hapana. Hata Alex ni mwanangu kabisa, ila kwa sababu nimeshamkuza kakua, nataka mwingine, nataka kelele za mchanga.
Wapo wengine wadogo wadogo, wapo.
Bwana Robert, mimi sitaki.
Wapo. Kama mtoto wa mwenzio ni wa kwako, nikuletee hao.
Kama kuna uwezekano wa kupata wangu, kwa nini nisitafute wangu?
Brenda. Serious?
Serious nini sasa?
Ah, wow. Baby, unajua utaniua mimi.
Nikuone.
Really una mimba?
Ndio.
Umeenda kupima wapi?
Kule. Hospitali. Si unielekeza hospitali wewe?
Kwa nini kuniambia twende wote?
Niko nataka kusurprise.
Siamini baby.
Bana. Bana mimi. Bana nini?
Mimi nitakuwa baba sasa.
Ndio.
Utaniua Brenda.
Ni kweli nini?
Yaani furaha nilikuwa nayo. Yaani nahisi yani natamani hata kesho ndio ujifungue mtoto na mtamani.
Alafu sasa mtoto wangu atakuwa mweupe.
Tumechanganya inaita chocolate. Ila nikwambie kitu kimoja sasa. Kuanzia sasa hivi afya yako ya mwili wako, kila kitu kinanihusu mimi. Ukitaka kwenda kliniki, niambie nikupeleke kliniki.
Kazini usiende kazini.
Vyakula vyote vizuri vinavyotakiwa upate afya nzuri. Nataka mwanangu akizaliwa anatoka yani sijui nisemeje. Yani unajua, yani nahisi kama namuona picha yake. Yani nahisi kama yani nakuomba please.
Kinene.
Una tatizo lolote nipigie simu. Sijui hata ukijisikia una kipele kinakuuma niambie.
Ayo kipele sasa baby umezidi.
Nakupenda Brenda.
Napenda. Mimi mwenyewe nakupenda.
Nitakuwa na furaha kila wakati nitakapokuwa nakuona. Na nitazidisha zaidi na zaidi mapenzi kwako kwa sababu najua una mtoto wangu.
Alafu sasa yaani ufanye fanyavyo tu kwa kuwa nitafuta hata gari. Kwa sababu mimi nitatembeaje sasa hivi?
Baby, hata kesho twende hadi nikakuchukulia gari.
Akia Mungu.
Kabisa.
Gari gani sasa?
Kwa furaha yoyote utakayopenda chagua.
Tutakuona kule kule.
Yaani wewe yoyote utakayopenda ukifika pale chagua, nataka gari hii hapa, lakini uchague gari ambazo hazili mafuta.
Nitakwambia range. Unajua mimi
Chagua gari ambazo hazili mafuta.
nitakwambia range kama ya kwako ile.
Ah, wewe utakayopenda.
Kama ya kwako.
Utakayopenda nimekuahidi. Kwa sababu
Kweli? Mtoto wangu atakuwa. Yeah. Sawa mimi eh? Kweli? Serious? Kabisa. Tena vipimo viko ndani.
Twende kanionyeshe. Twende kanionyeshe vipimo, twende kanionyeshe.
Sasa wewe hata uamini.
Twende kanionyeshe vipimo tena.
Huyu naye
Mimi ananiboa. Yaani hivyo tukikaa watu tu tukakaa tumerelax bila picha picha uwezi. Sura lenyewe baya.
Au ndo swaga ya kusubiria chakula.
Yaani tena niuma jamani. Mbona siku hizi wamekuwa naniliu hivi, wamekuwa slow.
Sasa utafanyaje?
Ehe, Davivi nimekumbuka.
Story hizo.
Ushampa habari za Sophie huyo?
Tufungulie tu kurasa.
Hivi unajua Sophie ni amedata? Jamani nyinyi ndoa tamu haki ya Mungu. Ndoa tamu. Yaani amedata mdogo wako. Ni analewa saizi? Ukimkuta kwa ndo analia.
Yaani kawa kama mkiwa.
Lakini kulia lazima alie mwenzangu. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma kuliko hata kidonda.
Yaani yeye mwenzetu amemfikia hapa. Mimi najua wewe ukashangaa chochote kwa sababu hata yeye unajiona kawaida tu. Sio vizuri. Sio vizuri Lisa. Muone mwenzako huruma.
Sasa wewe hivyo unavyoongea sawa, unamwambia huyu na wewe mapenzi yanauma. Mnamsaidiaje mwenzenu? Mapenzi si ndio yanauma? Ashachanganyikiwa. Tuongee 1 2 3, tunafanya hivi na hivi na hivi ili yeye arecover. So kukaa hapa mnaanza yani hapo kama kusengenya maana.
Sasa hata tumsengenye huyo kwa taarifa hana kwa sababu usinajua tena naye anaingia anatoka, anaingia anatoka.
Haya, ushampa, tunamsaidiaje? Mwenzetu ndo kama hivyo ana matatizo.
Nasikilizeni niwaambie, hapa cha kufanya inabidi tumuite Sophie, tukae naye chini, tumueleze bwana, hapa hiki kishatokea, apunguze mawazo. Alafu kitakachofuata tutamsaidia kuhusu huyo mwanaume wake. Kwani sisi tunashindwa kwenda kumwombea msamaha huko?
Basi huyo bwana mwenyewe basi sajabu kwa alipokaa amevimba, najua anapendwa. Mimi jamani, mbona mimi sipatagi hao mabwana?
Huwezi jua hata yeye mwenyewe huko anaumia, lakini hatafanyaje sasa?
Sikiliza.
Ndo kashamkosea, kashayakoroga mwenyewe.
Mimi sishauri kusema sijui mkamsaidie mkaongee na bwana wake sijui nini.
Ehe.
Labda hapa mnachokiona mimi hapa. Tuwe tu labda tunamtoa out kama hivi tumekuja, mnaona tumekuja wenyewe, tunamtoa, yani tunajichanganya changanya club nini, yani kwa sana yule soon atarecover. Kuhusu bwana wake mwacheni mwenyewe, mapenzi hayaingiliwi.
Hivi Lisa una akili? Hivi Lisa una akili?
At least hivyo dada Vivi, unafikiri tutamfanyaje sasa?
Shauri hilo.
Kwa sababu pale hamna mtu ambaye anaweza kavaa viatu vya yule Obama ili afanye hata kusema basi ndo akimuona hivi namuona Obama. Tufanye tu hivyo, yani tuwe tunamtoa at least yani.
Huyo Sophie kila siku anatoka.
Sasa ndo akitoka alafu sasa bora hata awe anaaga.
Anakuwa bored, anakuwa peke yake. Kwa hiyo sisi tufanye tumtoe sisi, yani tutoke wote company nzima au kutembea.
Yaani badala ya kumshauri mnataka mtoe auti, aende akanywe pombe, alewe, aongeze mawazo.
Kwani pale alipo tu analewa sasa hivi.
Ndio inabidi aache.
Analewa.
Sasa ndo tunafanyaje sasa?
Wewe ndo mkubwa ukakae uongee naye. Sisi wengine tukisema tukae tuongee naye yule tutakuwa tunamuingilia huku atokea huku.
Naye ndo madamu.
Na ndo nishawaambiaje? Inabidi tumweke chini, tumshauri vitu vya msingi. Alafu kitakachofuata sisi tumwahidi kwamba tutaenda kumwombea msamaha kwa yule bwana basi.
Saa ngapi unaniletea hiyo video basi? Niambie wewe nikutafute mimi nikukute wapi ili nichukue, kwa sababu hiyo mimi ni ya muhimu sana.
Hasa Ethan, Diana mimi naona hana shida. Lakini yule naye.
Kwa hiyo atakuwa anaenda zamu kule, anarudi zamu. Sasa hebu ingia chumba cha nini? Chumba cha wageni hapo mara moja. Chukua. Yaani chukua hata ile nini ya kuchua.